Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, darsa la leo. Wa salatul jamaati sunnatun muakkada, sala ya jamaa ni suna yenye uzito, imetiliwa nguvu. Lirijali wan nisai, sala ya jamaa ni sunna kwa wanaume na wanawake. Chini moja huko, lirijali wan nisai, ni sunna kusali sala ya jamaa kwa wanaume na wanawake. Lima rawahu Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, tunasema hivi kwa uthibitisho wa hadithi aliyoisimulia Abdullah ibn Umar, Allah awawie radhi yeye na babake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam alisema, salatul jamaati, sala ya jamaa, tafdhulu salatul fadhi, inaipita kwa ubora sala ya mtu mwenye kusali peke yake, bisabi wa ishirina daraja, kwa daraja 27. Yani ukisali peke yako itasihi sala yako, lakini ukisali jamaa, sala yako ya jamaa ina ubora wa daraja 27 kuliko ile ya kusali peke yako. Kwa hiyo ukisali peke yako kiwango cha mapato au mafao kinapungua. Hadithi hii kwa Bukhari iko kwenye kitabu Aljamaatu wal Imama, kitabu cha jamaa na uimamu, babu fadli salati aljamaa, kwenye mlango wa fadhila ya sala ya jamaa, rakmu 50 wa 600, hadithi nambari 650. Rakmu 19 wa 600. Hadithi hii kwa Bukhari ni hadithi ya 619, na kwa Muslim pia iko. Kwa Muslim iko kwenye kitabu al-Masajidi wa Mawadhi'u as-Salah, kitabu cha misikiti na maeneo ya kusali, babu fadli salati al-jamaa, kwenye mlango wa fadhila ya sala ya jamaa, rakmu 50 wa 600, ni hadithi ya 650. Katika hadithi kuna neno alfadhi. Alfadhi manake almunfaridi, ni mtu anayesali peke yake. Sala ya jamaa ina ubora wa daraja 27 kuliko sala ya mtu anayesali peke yake. Wal asahu, na kilicho sahihi, annaha fardu kifayatin fi haqqi rijali almuqimin, sala ya jamaa ni faradhi ya kutoshelezeana. Wal asahu, kilicho sahihi kwenye mlango huu, annaha, kwamba hii sala ya jamaa fardu kifayatin, ni faradhi ya kutoshelezeana, fi haqi rijali almuqimin, kwa haki ya wanaume waliopo kwenye mji, ambao hapo panaposaliwa ndiyo mahala pao wanapoishi. Bihaithu yadhhuru sha'aruha, kwa namna ambayo ule utukufu wake au umuhimu wake unadhihiri. Watu wako kwenye kijiji fulani, wanaume wa kijiji hicho kwenye msikiti wao wanatakiwa wasimamishe swala ya jamaa. Inaitwa fardhu kifaya kwa sababu hili suala lazima litekelezwe, jamaa isimamishwe. Lakini kwa mtu ambaye kwa dharura moja au mbili hakuwahi kuswali jamaa, sio kwamba atapata dhambi. Maadam jamaa imesimamishwa kwenye kijiji hicho, watu wa hicho kijiji hawatakuwa na kosa. Lakini wakaacha kabisa kusali swala ya jamaa, wote wanapata dhambi. Ndio fardhu kifaya. Fardhu kifaya maana wakifanya baadhi ya watu, watu wengine wanakuwa wameshatoka katika dhima.
Wasipofanya wote, wote wanapata dhambi.